Ahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga wa Dandora katika mechi ya marudiano, mechi ya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Potiphar Odhiambo ndiye ambaye alisawazisha dakika za Shuma Shuma goal, magoli 13 mpaka sasa, lakini wanaongozwa na Moses. Burudani kwa wote. Fred Ambani ameari kusalia na mfumo 4-3-3. Levis Opio atalindwa na Casey Lewis Esambe Bandi, Samuel Fred Ambani mechi 9 hajapoteza, lakini mechi 4 haja. Pilato wa siku ya leo ni Edwin Bobia, anasaidiwa na Elizabeth Njoroge, Winnie Ngugi na Bit ya kuonesha ligi kuu taifa la Kenya. Lakini mwalimu Francis Baraza Bani, mfumo 4-3-3, Ibrahim Wanzala, John Boaz, lakini pia alichukua taji kama mwalimu akiwa na Sony Sugar. Huyu ni Francis Baraza. 10. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora. Hii ni Ingo WW nyumbani. AFC Leopards yupo home, lakini yupo away Kakamega Homeboyz. Ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Nipo nawe kuanzia sasa mpaka tamati ya mchezo wa siku ya leo. Piga pass, penetration imefika. Esambi Bandi nagusiwa kisigino, bado anayo Bandi, napigwa pembeni kwake Ronald Sichenje Bebeto, weka kati, toa kwenye nyavu, weka kati, Victor Muna Uchawi. Hii ndio Ingwe ya asali la maziwa, wanapelekwa Promised Land na Victor Muna Uchawi. Shughuli aliyowekwa kuifanya anaifanya mapema kabisa. Waliondoka uzuri, ilianza kujengwa na Levis Opio Junior Lovae, kati na kati, Esambe Bandi akapeleka moto huko. Wameipenda mashabiki wa Ingwe. Francis Baraza amesema direct, vuka na yeye upande wa pili, lakini yote imeanzishwa, lakini ilimalizwa na Victor Muna Uchawi. Akamwona Bebeto peke yake, Ronald Sichenje Bebeto chini kwa chini ya kasi. Victor Muna Uchawi alikuwa ni kuelekeza tu kwenye nyavu zile, usipae juu usiende chini, kati kati hapo kwenye hewa. Wanatangulia AFC Leopards. Victor Muna Uchawi goli lake la 5 msimu huu. Ameleta chini kwa chini, Glenn Otunga Masava kwake John Buba, naletwa ndani, Shuma mkataa, Lovae bado tena, mambo amezidi. Levis Opio Junior Lovae aliokoa, walianza uzuri, akili nyingi ilitumika, wakaileta ndani Moses Shuma kwa kichwa, akakataa Lovae, ana usiri. Levis Opio Junior Lovae, clean sheet 7 mpaka sasa. Naipata John Omondi Buba. Buba Bobby anatikiza kichwa, ishara ya kuwa hapana, hapana, nyanyuka, get up, get up. Sema walikuwa wa kwanza kukataa kabisa, sijamgusa, sijamgusa. Naye kweli Bobby akaiari kuwa kweli hajaguswa. John Omondi Buba naileta cross ndani. Oh! Moses Shuma Shuma goal! He can't stop scoring. Baraza amependa kweli kweli, jino la Disemba unaliona, licha kuwa tupo katika mwezi wa Aprili. Cross nzuri wamepatikana wakiwa wamelala. Kimani anawaambia kila saa. Moses Shuma na Henry Omolo. Shuma Milonje, Shuma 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 goal. Anasema siwasikie, can't hear nothing, I can't hear anything. Top class striker Shimanyula anajifanya kama acheki, lakini tabasamu.
Imejificha. Moses Shuma anarudisha ilimwagwa krosi na John Omondi Buba yule yule hatari. Wow, timing bora kabisa Moses Shuma. Shuma, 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 goal! Jani, popote pale ulipo, karibu tena kwa mara ya pili. AFC Leopards na moja, Kakamega Homeboyz na moja. Ligi Kuu Taifa la Kenya, mechi nambari 219, raundi ya 26, Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu wa 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki ya Zebirika Ali Salim. Nipo na wewe sambamba mpaka mwisho wa siku leo. Hakuna mbuzi kuruka kamba. Shughuli tulio mekato wa kwanza, Triple K Musa Undo naipata Victor Otieno kwake Victor Mune Ochame amekata. Ibrahim Wanzala amemnyima Victor Mune Ochami. Alikuwa mkarimu kabisa Victor Otieno. Oh, hakuifikia hata. Sema ilikuwa ndefu labda, lakini Wanzala ali step up mapema kumtoa timing tu. Ameipata Moses Shuma sasa anaondoka Kajos. Shuma bado, Shuma. Oh, Moses Shuma alikataa kabisa kuwa mkarimu. Boniface Kajos ambaye alikuwa ameondoka uzuri, alitaka goli la pili, anataka afike 15 kumfikia Ryan Wesley Ogam. Napoa tena Kajos anajaribu kuleta cross huku, meguswa kwanza Machaka, Henry Omolo, Machaka bado, Henry Omolo, nafasi la Omolo! Henry Omolo, super sub alioletwa kuifanya kazi aliyoiacha Moses Shuma, na anakwenda kuimalizia. Alipoachia Shuma ndipo anapoendeleza Henry Omolo. Waliokuwa wachache ndio wenye furaha kuliko waliokuwa wengi. Hii ndio shule alosema aliyekosa ni bora kuliko aliyepata. Henry Omolo anapiga goti na kupiga sala. Safari yake ya soka ilikuwa kwenye matata alipohamia kule Tanzania akiwa, lakini ikaanguka kama sadaka ile. Amekaa chini ya mti wa malimau, lakini almanusra kumeanguka chungwa, utamu tupu. Henry Omolo anawatanguliza Bana Bengo. Oh, sweet, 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 sweet banana. Henry Omolo anaweka chuma cha pili kwa faida ya Kakamega Homeboyz, lakini goli wawili wakiamua kukunjiana ngumi, katu usivingilie vita vao, wanavijua wenyewe vilipoanzia, lakini pia wanajua wenyewe watakavyomaliza vita vyao. Wewe shika jembe lako, nenda shamba ukalime. Wamesafiri kutoka Kakamega na amekuja na wataondoka na alama zao tatu. Mechi 9 bila kupoteza, lakini leo siku mbaya kazini, wanapoteza mbele ya ndugu zao. Kanitoke inatamatika kutoka Dandora, Kakamega Homeboyz mawili, AFC Leopards moja. Mmekuwa nami Ali Salim kuanzia mwanzo mpaka sasa tamati.